Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya elimu ya ufundi stadi VETA kanda ya Ziwa, Tadeo Sipanga, ametoa ushauri huo kwenye mahafali ya wahitimu wa chuo cha VETA Mwanza, ambapo amewaasa wanaohitimu kujenga nidhamu na kutumia weledi wao kwa manufaa ya taifa.
Ongezeni bidii, ubunifu, uvumilivu na ustahimilivu katika nyanja zote za maisha yenu, ikiwemo swala la kazi. Kijana mvivu, soko letu la ajira halimtaki, halimtambui, litamwondoa.
Naye meneja biashara CRDB kanda ya Ziwa Glory Mponzi pamoja na mkuu wa chuo cha VETA Mwanza Lupaxio Mapamba wamewaasa wahitimu hao kutumia fursa zinazopatikana katika soko la ajira kujikwamua kiuchumi.
Yaani wewe kama wewe ni fundi bomba, hakikisha ukipewa kazi, ukimwambia mteja siku 3, baada ya siku 3 mkabidhi kazi yake. Ukimkabidhi hiyo kazi, si atakuwa ambassador kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sometimes fursa zipo, lakini tunajikosesha nini? Tunajikosesha wenyewe kutokana na ukosefu wa uaminifu. Sawa? Wewe ni mtu wa chakula. We cook and present the food.
Kuna watu mkitoka hapa mtaajiriwa, kuna watu mkitoka hapa mtaenda kujiajiri. Ni namna gani unaamua kuwa mwadilifu? Namna gani unaamua kuwa mwaminifu? Namna gani unaamua wewe mwenyewe kujiwekea malengo ya kutoka kwenye uchumi fulani kwenda kwenye uchumi mwingine kwa jitihada za kwako.
Katika risala ya wahitimu hao wameeleza mafanikio walioyapata pamoja na changamoto mbalimbali walizokutana nazo kipindi cha mafunzo yao.
Tumeweza kukuza ujuzi wetu kwa kushiriki katika utengenezaji wa thamani za vyuo vipya vya VETA. Kwa mfano, fani za useremala na uchomeleaji wameshiriki katika utengenezaji wa thamani za vyuo vya VETA Ukerewe na VETA Butiama.
Ongeza mabweni ili kuweza kupokea wanachuo wengi na hivyo kukidhi mahitaji makubwa ya Watanzania ya kupata mafunzo ya ufundi stadi. Tatu, kuongeza fani nyingine kama vile elektroniki, umeme mdogo.